Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu Waislamu, kama tulivyosema ni manasibi tu, watu ambao wana chuki na Ahlul Bait alayhim salam ndio ambao utawaona katika mitandao hii wanaendelea kufanya propaganda za uongo dhidi ya kizazi cha Mtume na dhidi ya Mashia ambao ni wafuasi wa kizazi cha Mtume. Naam, watu hawa chuki zao ni kubwa sana. Wanajifanya wamesoma, kumbe ndio kama unavyowaona hivyo ni hahe hohe, wakiulizwa haongami. Naam, wanapenda kutaka madibeti, wanapenda mijadala. Yote hao ni kwa sababu wanataka waonekane kwamba wanaoyasema ni haki na wanatafuta umaarufu katika kumbi hizi. Lakini tunawaambia sisi hatutopoteza wakati tena kwa kupambana na manasibi, kwa sababu tunajua manasibi ni watu ambao wako nje na Uislamu, ingawa wanautumia Uislamu kujaribu kutangaza majina yao na kujipatia umaarufu. Qur'ani inatuambia wazi, walladhi auhaina ilaika minal kitab huwa alhaqqu musaddiqan lima baina yadayhi inna Allaha biibadihi la khabirun basir. Haya, aya hii ameitumia Moroni katika mazungumzo yake ya kuwalaumu Mashia, lakini tunamwambia kwamba aya hii hakuijua maana yake nini, kwa sababu aya hii na ile ya 32 zote zinazungumzia kitu kimoja. Walladhi auhaina ilaika, yale tuliyokuteremshia wewe Muhammad, minal kitabi, ambayo ni Qur'ani, huwa alhaqqu musaddiqan, ni haki inayosadikisha lima baina yadayhi, yaliyoko mbele yake, yale yaliyoko mbele yake. Inna Allaha biibadihi la khabirun basir, hakika Mwenyezi Mungu kwa waja wake ni mwenye habari zote, ni mwenye kuona, na maana waona waja wake shekhe. Na ndio maana yake kawapa wengine, kawapa uimamu, wengine hakuwapa uimamu. Anajua nini anafanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hachagui kila mtu Mwenyezi Mungu, haachii uimamu wake wakachaguana wenyewe kwenye klabu ya Saqifa. Hakuna nasi kwamba la maswahaba waende Saqifa Bani Saida wachaguane, hakuna nasi hiyo. Uasi ulianzia hapa. Naam, kwa watu wenye akili timamu wametuelewa. Naam, kwa hiyo ukisoma aya ya 31 na aya 32 ya surati Fatir, naona sura ya 35 aya inasema ya 32, thumma awrathna alkitaba alladhina istafaina min ibadina. Huko juu sura ya aya 31 nasema inna Allaha biibadihi la khabir, Mwenyezi Mungu anawajua hao waja wake. Naona anawajua vipi? Ameeleza hapa, thumma awrathna alkitaba alladhina istafaina min ibadina, hao waja zetu, hao waja wetu hao tumewarithisha kitabu wale tuliowateua katika waja wetu. Naona kwa sababu si anawajua waja wake Mwenyezi Mungu amesema katika aya hiyo. Kwa hivyo katika hao anaowajua kawarithisha kitabu, kitabu chenyewe ni Qur'ani. Hakuna kitabu chengine baada ya Qur'ani al-Karim. Vitabu vyote baada ya Qur'ani al-Karim kama anavyosema wazungu are subjected to scrutiny, lazima vipambanuliwe, viwe analyze, vifanyiwe utafiti, isipokuwa Qur'an al-Karim. Kwa hivyo hata mtu ukiwa kuna kitabu cha Ali, kuna kitabu cha Fatima, kuna kitabu cha Ibn Abbas, kuna kitabu cha Aisha, kuna kitabu cha nani cha nani cha nani, vitabu vyote hivyo ni irrelevant, havina maana isipokuwa kama vitakubaliana na Qur'an al-Karim. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu aliposema thumma urathna al-kitaba, kisha tukawarithisha kitabu wale ambao tumewateua. Nani hao Mwenyezi Mungu kawateua? Min ibadina, katika waja wetu. Min tabi'idhi hiyo, hakuwateua waja wake wote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kawateua baadhi ya waja wake. Kisha hao waja wake Mwenyezi Mungu asema kawagawa katika sehemu tatu. Asema faminhum dhalimu linafsihi, miongoni mwao wako waliozidhulumu nafsi zao, ndio hao kina Muawiya hao ambao maisha yao yote walipambana na mtukufu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, yeye na baba yake miaka 20. Vita vyote ambavyo vimepiganwa Makureshi dhidi ya Mtume, Abu Sufiani na Muawiya walikuwemo. Faminhum dhalimu linafsihi, miongoni mwao wamo waliodhulumu nafsi zao. Wa minhum muqtasidun, wengine wako baina baina, wana mazuri na mabaya. Wa minhum sabiqun bil khairati, lakini biidhnillahi dhalika huwa alfadlul kabir. Miongoni mwao wako ambao wanakimbilia kufanya kheri kwa idhini ya Mola wao. Hawa ndio tunawafuata sisi Ahlul Bait alayhimus salam, walioambiwa lan yaftariqa, hawataachana na Qur'ani ambao ndio kheri, hawataachana na Qur'ani hatta yarida alayya alhawdh, mpaka watakapofika katika haudhi yangu siku ya Kiyama. Unaona, hasa katika mafungu haya matatu yaliyotajwa katika sura Fatir, fungu moja.
Ndilo lililoteuliwa kupewa kurithishwa kitabu, na hicho kitabu watakuwa nacho hawa moja kwa moja, hawatafarikiana na kitabu hiki. Kwa hivyo aya tu hadithi ya Thakalaini pamoja na aya ya surati Fatir zinaendana pamoja kwamba hawa walioteuliwa hawa Ahlul Baiti alayhimus salam, na katika riwaya udhakirukumullahu fi ahli baiti, udhakirukumullahu fi ahli baiti, udhakirukumullahu fi ahli baiti, na kukumbusheni Allah kwa ahli baiti zangu, na kukumbusheni Allah kwa ahli baiti zangu, na kukumbusheni Allah kwa ahli baiti wangu. Mara tatu Mtume anasema maneno haya ambayo akina Moroni wametia pamba katika masikio yao wakidhani kwamba atishia ndio waliowachagua ahli baiti kuwa ndio maimamu wao. Yaani masikio yao hayakusikia Mtume amesema nini, wala hawakusikia Allah amesema nini katika Qur'ani yake katika surati Fatir. Thumma awrathna alkitaba alladhina istafaina min ibadina faminhum dhalimun li nafsihi wa minhum muqtasidun wa minhum sabiqun bil khairati biidhnillah dhalika huwa alfadlu kabir. Na hiyo ndio fadhila kubwa sana. Ahlul Bait alayhi salam ndio sabiqun bil khairat. Nenda kasome sira za Fatima Zahra alayha salam, nenda kasome sira za Imam Ali alayhi salam, nenda kasome sira ya Imam Hasan alayhi salam, nenda kasome sira ya Imam Hussein alayhi salam, nenda kasome sira za Imam Sajjadi na maimamu wengine, uangalie walikuwa wanaishi namna gani. Isipokuwa katika akili za makhawariji wanawatukana mpaka kizazi cha Mtume, wanadai kwamba hawa wengine hawakujua chochote, hata dini hawakujua. Mawahabi wanasema kwamba kina Imamu Al-Hasan Al-Askari, kina Imamu Al-Kadhim, kina Imamu Ridha walikuwa hawajui chochote. Sasa hawa walikuwa hawajui chochote, iwe wewe Moroni ndio unajua zaidi kuliko Imamu Hasan Al-Askari, wewe ndio ulikuwa unajua zaidi kuliko Imamu Al-Hadi alayhi salam. Si kichekesho cha mtaa hichi? Ndio tukasema mtu ambaye ana akili ya ng'ombe, ubongo wake ni sawa sawa na ubongo wa ng'ombe, halafu anataka ajadiliane na watu. Nani atajadiliana na mtu ambaye ana ubongo kama ng'ombe? Tutakufanya utakuwa ni ubao wa kufundishia. Kwa hivyo aya inayosema thumma awrathna alkitaba alladhina istafaina, surati Fatir sura ya 35 aya ya 31 na 32 yazungumzia wazi ukhalifa wa Ahlul Baiti alayhimus salam. Hizo ndio tafsiri za Ahlul Baiti alayhimus salam. Na ukiangalia riwaya ya hadithu Thaqalain na ukaangalia aya hii iko pale pale kwamba hawa wamerithishwa kitabu. Ikiwa mtu karithishwa kitabu hakitoi kitabu hicho, na ndio Mtume akasema walan yaftariqa, hawataachana na kitabu hicho, kwa sababu ndio wamerithishwa, ni mirathi yao kuwa nacho kitabu hiki kwa ajili ya kuongoza umma. Sasa mtu ambaye ana ubongo wake wa ng'ombe hawezi kuelewa Qur'ani, lazima ajisafishe na unafiki wake, lazima ajisafishe na bughdhi zake juu ya Ahlul Bait, lazima ajisafishe na bughdha zake kwa Waislamu wengine, ndio ataweza kuielewa Qur'ani Karim. Qur'ani Karim ni kitabu ambacho hakiwezi kueleweka na moyo ambao una kutu na moyo ambao unagaga, haiwezekani. Lazima moyo uwe safi. Naam. Kwa hivyo nikutakieni kila la kheri. Haya ndiyo niliyotaka kuyasema juu ya uimamu Ahlul Bait alayhim salam, na kwamba uimamu wao hakuwa ufalme, bali wamepewa madaraka hayo, wamepewa cheo hicho, wamepewa uimamu huo na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyesema la yanalu ahadi dhalimin, ahadi yangu hawataipata madhalim. Hao ndio faminhum dhalim li nafsi, hawa hawamo hawa, wa minhum muqtasidu, hawa muqtasidu pia hawamo, kwa sababu aya ya surati Tauba imeeleza wazi wazi, surati Tauba imeeleza wazi wazi kwamba muqtasidu hawa hawamo, ambao ni khalatun amala saliha wa ukhra sayyi'a, pia hawamo. Naam. Kwa hivyo tunapozungumzia masala kama haya isionekane kwamba tuko hapa kuwatukana maswahaba, manake haya ni mabango ambayo hutumika sana. Wanatukana maswahaba wewe, wanatukana maswahaba wewe, wanamtukana Omar wewe, wanamtukana Omar wewe, wanamtukana Abubakari wewe, wanamtukana Abubakari wewe. Wanafiki wakubwa nyinyi, yahsabuna kulla sayhatin alayhim, kila mtu anachokisema wanaona kama ni dhidi yao. Baba, hapa hakuna kutukana maswahaba, hapa kuna kueleza ubora wa Ahlul Bait alayhim salam ambao mnawachukia. Mkiambiwa mnawachukia mnakasirika. Ni kweli. Kumbi zote hizi mnajadiliana na Mashia, mnataka kwamba wasiwafuate Ahlul Bait alayhim salam, na hata wakidai kwamba wanafuata Ahlul Bait alayhim salam, sema hamuwafuati Ahlul Bait alayhim salam. Sasa nyinyi mnawafuata Ahlul Bait, mnadhani ukitaja Ali katika msikiti wote wa Kisuni unaambiwa wewe ni Mshia. Ukimtaja wallahi nimesali misikiti mingi ya Kisuni na kwenda Ijumaa, husikii kutajwa watu hawa, isipokuwa katika baadhi ya misikiti hotuba ya Ijumaa, okay, anatajwa Abbasi, anatajwa Ali kidogo, Hasan, Hussein na Fatima na radhiallahu anhu, wanataja hivyo kidogo katika hotuba zile.
Unaona? Lakini kueleza visa hivi, Abu Huraira we, Abu Huraira we, Abu Said al-Khudri we, Abu Said al-Khudri we, hakuna Imamu Hassan, hakuna Imamu Husaini, hakuna Fatima, hakuna huyo Ali, kwa tabu anatajwa, midomo yao kwa tabu. Halafu unakuja kutuambia nini sisi? Mnakuja kutuambia nini sasa? Kwa hivyo Mtume hakutengeneza ufalme. Msimkosee adabu Mtume. Chuki zenu dhidi ya Mashia zisiwafanye mnamkosea adabu Mtume. Mtume alipowateua Ahlul Bait alayhim salam kwamba wawe ni maimamu, wawe ni viongozi katika umma huu, hakutaka kutengeneza ufalme. Aliyetengeneza ufalme ni bwana wenu Muawiya. Mnaposema sayyidu na sisi hatumo, sisi si bwana wetu Muawiya, bwana wenu nyinyi Muawiya ndiye aliyetengeneza ufalme. Ama kitu chingine ambacho wanakifanya maadui wa Uislamu ni kuwapotezea Waislamu wakati wao. Kwa mfano, maadui hawa wa Uislamu hatuwaoni wanakwenda kuwasaidia Waislamu wanaouliwa kila siku na majeshi ya Israel kule Gaza. Daeshi na vikundi vya kiharamia vyote vya kisalafi vimekuwa vikionekana vikipambana na Waislamu wa Iraki, Waislamu wa Syria, wakiwapiga mabomu wakiwa katika misikiti yao, wakiwashambulia wakiwa barabarani, kwa hoja kwamba hao si masalafi na hawaungi mkono ile akida ya kisalafia. Daeshi ulimwengu mzima waliungana kuwapiga vita walipokuwa Iraki na walipokuwa Syria, na nia yao wanadai kwamba wanataka kuanzisha dola ya Kiislamu. Manake maana ya Daeshi daulatu al-Islamia fil Iraq wa Sham. Lakini leo Waislamu wenzi wao katika Gaza wanauliwa mchana na usiku, na jana wamezungukwa, wanaume wote wamevuliwa nguo wakachukuliwa katika sehemu ambazo hazijulikani na majeshi ya Israel, lakini bado Daesh ni kimya, kama kwamba kule Palestina hakutokei jambo lolote. Ama katika suala la Myanmar ambalo ni Burma, tumeshuhudia miaka mingi tu Waislamu wakichinjwa na hakuna Daesh hata mmoja alielekeza majeshi yake katika nchi ya Burma. Sasa madaishi hawa kina Moroni waliomo katika kumbi hizi wanatumia kumbi hizi kuwapotezea Waislamu wakati. Anazungumza habari ya Mushafu Fatima, swala hili tumelizungumza miaka mingi, Sahifatul Abita, Aljufri al-Abyadhi, Aljufri al-Aswad, Aljufri al-Ahmar, zote hizi ni vitabu ambavyo huwezi kuvilinganisha na Qur'ani al-Karim, na hakuna mshia yoyote ambaye ameviona vitabu hivi. Hivi ni vitabu mukhtasum bil aimma, wao wenyewe ndivyo walivyoviandika, labda biimlai Rasulillahi na riwaya walizokuwa wakizipata wenyewe, na hizi ni kwa faida yao wenyewe. Hata Muislamu akiwa havijui au hajaviona au hajavisoma haimdhuru chochote, maadamu anayo Qur'ani na sunna zipo. Hasa kushikilia Musafu Fatima we, Musafu Fatima we, Aljufr al-Abyad we, Aljufr al-Ahmar we, Aljufr al-Aswad we, Sahifatul Abita we, Sahifatul Abita, ni kufilisika kimawazo na kiakhlaki na kufilisika kiakili, na hakuna mshia yoyote aliyewahi kudai kwamba vitabu hivi ni bora kuliko Qur'an al-Karim. Kama yuko mshia aliyesema kwamba Musafu Fatima ni bora zaidi kuliko Qur'ani, tuletee mshia huyo. Otherwise utakuwa una mangamanga tu katika kumbi hizi, unaweweseka tu, unatafuta jina ili ujulikane tu kwamba unaweza kuzungumza ushia. Basi tukusikilize unavyotoa vipovu.
Ilaika min alkitab, na hii alladhi auha Allahu ila rasulihi min alkitab, wenye huu Qur'an hii huwa alhaq, hiyo
Mashia wote tunajua kwamba Qur'ani hii ndiyo haki, hakuna kitabu chochote ambacho kinaizidi Qur'ani hii. Kwa hivyo tuletee dalili wewe kwamba kuna mshia yoyote amesema Musafu Fatima ni bora kuliko Qur'ani, au amesema kwamba Sahifa Al-Abita ni bora kuliko Qur'ani, au amesema Al-Jufri ni bora kuliko Qur'ani. Usiwadanganye watu, usitumie kumbi hizi kwa ajili ya kuwadanganya. Lakini tumesema kwamba wewe hustahiki hata mtu kujadiliana na wewe kwa sababu uko chini ya mustawa, lakini tunatumia audio zako kuwafanya wengine waweze kuelewa haki tu. Naam.
ndio ya haki, kuna nyingine yani ndio haki kwa kalima la Mwenyezi Mungu. Tabiuhu, tufate hii iliyoshuka ambayo ina baraka, kwamba hii ndio ya kweli na hii ndio tunayoifuata. Tuite manispaa waje wafagie, hii ndio Qur'an ya kweli, hii tuko nayo. Kuna kitabu kingine ndugu zangu, ndio hii, na kila atakayeakidi.
Sasa hakuna mtu ambaye amesema kuna kitabu chengine chochote cha kufatwa, kwa sababu ikiwa mashia, hakuna mshia hata mmoja aliyekiona kitabu cha Fatima, Musafu Fatima au Sahifatul Abita au Al-Jufri. Kwa hivyo mshia gani atadai kwamba anafata kitabu kile? Utawezaje kufuata kitabu ambacho hujawahi kukiona wewe? Inachekesha sana. Hivi ni vitabu kila mtu alikuwa anaandika wakati huo, maimamu, maswahaba alikuwa anaandika. Kuna vitabu vingi tu ambao maswahaba walikuwa navyo wakiandika mambo ambayo wameyasikia. Unaona?
Hatuyaone. Mpaka masahaba wengine walikuwa na Qur'ani zao wakiziandika namna wale walivyokuwa wanataka wao, kwa mujibu wa lugha zao, kwa mujibu wa lahja zao, hatuzioni hizo. Kwa hivyo huwezi kufanya hoja ile musafu ambao umeandikwa na Aisha au umeandikwa na Hafsa au musafu wa Ubayya au musafu wa Abdullah bin Mas'udi ukawa leo, au musafu wa Abdullah bin Abbasi ukawa leo unafanya hoja juu ya vitu ambavyo hakuna Muislamu yoyote ambaye ameviona. Ndio tukasema kwamba akili zenu nyinyi ziko chini ya mustawa. Bora ubongo wa ng'ombe una thamani kuliko bongo zenu nyinyi. Naam.
Atakayekubali maneno kama haya, kuamini hivyo kwamba hii ndio ya kweli, ingine yote ni uongo, huyo ndio mtu ambaye kafuzu.
Kwa hivyo hilo tumeshalimaliza kwamba hakuna Muislamu hata mmoja anayesema kwamba kuna kitabu chochote kingine ambacho ni bora kuliko Qur'an al-Karim.
Wote
Haya ni mambo ambayo mnarudia rudia tu kwa sababu ya itikadi zenu za udaishi za kutaka kukufurisha watu wengine basi. Naam.
wanaona kwamba hii ambayo iloshuka ilokushukia wewe mtume kutoka kwa Mwenyezi Mungu, hiyo ndo ya haki kwenye umma wetu, ndo hichi kile hasi wa amanu bimadha bima umeshindwa kumkanyaga Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sasa tuwe umetumia muda mwingi kuzungumza utumbo mtupu. Naona waambie wana ukumbi ni lini Mashia walisema kwamba kuna kitabu kingine ambacho ni bora kuliko Qur'an al-Karim hii tulionayo. Ni wapi Mashia wamesema kwamba Mushafu Fatima ni Qur'ani? Ni wapi Mashia wamedai kwamba Mushafu Fatima ni bora kuliko Qur'ani? Ni wapi Mashia wamesema kwamba hiyo sahifa la Abita ulioitaja ni bora kuliko Qur'ani? Ni wapi Mashia wamesema Al-Jufru ni bora kuliko Qur'ani? Ni mshia gani aliyedai kwamba amewahi kuviona vitabu hivi? Basi uambie watu tu kielimu, njoo kielimu kama walivyodai, lakini hatutegemei kwamba wewe utakuja kielimu. Huwezi kujibu haya masuala ambayo tumekupeni, kwa sababu mmekuwa mkiendelea na kumangamanga kila siku kwa sababu ya chuki zenu mlizonazo za kuwapotezea wakati Waislamu na kutaka kuwagawa Waislamu. Hiyo ndiyo mission ambayo mmepewa na Mayahudi na Manasara, kuchanachana umma huu, kwa sababu hatukuoneni mnapambana na Mayahudi na Manasara. Nyie kazi yenu kuwaua Waislamu tu na kuwakufurisha Waislamu, hamna kazi nyingine. Nikutakieni kila la kheri, na kama kuna swala lolote la wanaukumbi au mtu yoyote atakakuuliza kuhusu mada hii ambayo tuliiweka ya suluhu ya Imam Hassan na kujaribu kueleza yale ambayo ametaka kuwadanganya nyinyi wanaukumbi, basi tuko tayari inshallah kujibu kielimu na kwa vitabu. Sisi tutatoa vitabu, hatutazungumza maneno matupu inshallah. Na nikutakieni kila la kheri. Nitakuwekeni baada ya audio hii vitabu vinavyozungumzia kidogo hivyo vitabu kuonesha kwamba ni vitabu vya maimamu wenyewe. Maimamu wenyewe hawajawahi kusomesha chochote katika kuambia mashia wao kwamba lazima waviamini vitabu vile. Hakuna katika nguzo ya Kiislamu kwamba lazima uamini Mushafu Fatima au uamini Sahifatul Abita au uamini Al-Jufri. Hakuna nguzo ya imani katika ushia kwamba wewe ili uwe mshia lazima ukubali vitabu hivi. Hakuna kitu hicho. Na kama kuna ushahidi tunataka awe afanye hiwaru maftuhi yeye mwenyewe, naona mdahalo wa wazi, awaeleze wana ukumbi, asiendelee kuzungumza kila wakati mambo ya kijingajinga tu katika ukumbi huu. Nikutakieni kila la kheri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.